Wapenzi watazamaji, tumeanza kupata baadhi ya wajumbe wachache wanaotoka katika mkutano huu. Mmoja wapo ni Profesa Harun Lipumba.
Naam.
Profesa Lipumba, tueleze kidogo kwanza, kwa kifupi tu, nini matarajio yako ya mkutano?
Matarajio yangu ni kwamba tutaweza kufikia mwafaka wa mambo ambayo ya kuweza kutekeleza kuhakikisha kwamba demokrasia inaimarika katika nchi yetu, hususan tunavyoelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa 2024 na uchaguzi mkuu 2025. Na mpaka hivi sasa pamepatikana matumaini. Taarifa ya kikosi kazi imetolewa na serikali imetoa taarifa inaonyesha kwamba wameyafanyia kazi mambo mengi yaliyokuwa yamependekezwa katika ripoti ya kikosi kazi. Kwa hiyo tumepata matumaini na kwamba kuna miswada inapelekwa katika bunge linalokuja la Oktoba, miswada ambayo itatekeleza baadhi ya mambo ambayo yamo katika ripoti ya kikosi kazi. Kwa hiyo tutahitaji tuione ile miswada, tuone kwa kiasi gani inafanya kazi hiyo. Lakini vile vile kuna miswada ambayo itagusa katiba. Kwa hiyo tunaona kwamba patakuwa na umuhimu wa kufanya mabadiliko madogo ya katiba ili ile miswada na sheria zitakazotungwa zisiweze kukinzana na katiba yetu kama ilivyo hivi sasa. Lakini la muhimu ni kujenga mazingira mazuri ya kuhakikisha kwamba chaguzi zetu zinazokuja zinakuwa huru na za haki na demokrasia inaimarika, yale makosa yaliyofanyika 2019 na 2020 yasirudiwe tena. Shukrani.